DW. Maoni.
Juhudi za wabunge wa Kenya kumwondoa madarakani naibu wa rais Rigathi Gachagua zilihamia haraka katika baraza la Senate siku ya Jumatano baada ya bunge la kitaifa kupiga kura kuunga mkono hoja ya kumwondoa katika sakata la kisiasa ambalo limelikumba taifa hilo la Afrika Mashariki. Bunge lilipiga kura siku ya Jumanne usiku katika hatua ya kihistoria inayofuatia malumbano makali na kutokuelewana kati ya Gachagua na mkuu wake Rais William Ruto. Mchakato wa kumwondoa Gachagua madarakani umehamia katika baraza la Senate ambalo litajadili hoja hiyo siku ya Jumatano na Alhamisi wiki ijayo. Je, kipi kitarajiwe katika baraza la Senate? Je, huu ndio mwisho wa Gachagua kisiasa? Na je, hili ndilo anguko kubwa la kiongozi mojawapo shupavu kutoka eneo la Mlima Kenya? Kesi ya Gachagua itaubadili vipi mkondo wa siasa za Kenya? Maswali haya pamoja na mengine ndiyo tunayoyajadili katika kipindi chetu cha leo cha Maoni Mbele ya Meza ya Duara. Mezani leo tumemwalika Daktari Luchetu Likaka. Yeye ni mchambuzi wa siasa akiwa huko mjini Kisumu na ni mhadhiri katika masuala ya uongozi na utawala bora katika chuo kikuu cha Maseno. Huko nchini Tanzania, katika mji wa Shinyanga tunaye Tumaini Munale, na katika jiji la New York nchini Marekani tunaye Profesa David Monda. Yeye ni Mkenya anayeishi ughaibuni, diaspora, na vilevile mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mwenyekiti hapa Bonn ni mimi Josephat Charo, na nianze moja kwa moja na Daktari Luchetu hapo Kisumu. Kura ambayo imepigwa dhidi ya Gachagua imeibua hali ya mtafaruku wa kisiasa nchini Kenya, nchi ambayo ni ngome ya demokrasia, ungeweza kusema hivyo, katika eneo zima la Afrika Mashariki, nchi ambayo mapema mwaka huu pia iligubikwa na machafuko ya umwagaji damu dhidi ya serikali, huku waandamanaji wakipinga azma ya serikali kuongeza kodi na wakilalamika kuhusu gharama kubwa za maisha. Mpaka hapa tulipofikia hivi sasa, daktari, unasemaje? Unaonaje hali ikoje nchini Kenya?
Nashukuru kwa mwaliko huu kakangu. Nianze kwa kusema kwamba Kenya tumekomaa kidogo kisiasa, lakini kukumbuka kwamba uongozi uliopo kwa sasa ni uongozi ambao umekumbwa na matatizo mengi. Ingawaje hapa awali tuliona kwamba Kenya ilikuwa taifa ambalo lilikuwa na hope sana, wale ambao walikuwa na tumaini, kwa sababu yule kiongozi ambaye ameshika hatamu za uongozi hasa Rais William Ruto aliingia uongozini kwa ile dhana kwamba hustler na dynasty, kwamba wale ambao wamebobea sana kwa siasa za Kenya waliweza kuchukua uongozi, na wakati huu ni nafasi nzuri kwa mtu wa chini kama yeye alipojiita kwamba ni hustler, kwamba atasukuma na kubadilisha duara nzima ya siasa na maendeleo ya taifa. Lakini hapo tumeona kwamba kumekuwa na matatizo mengi, na ile ambayo imekuja kimbele hasa ni ile maandamano yale ya Gen Z yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z ambao walikuwa wanapinga ile finance bill, mswada huo ambao ulikuwa na unawakandamiza wa Kenya. Na tunaona wakati huo, wakati rais anamnyoshea mkono hasa kutafuta ile support ama ile mwelekeo ambao aliweza kupata kutoka kwa Raila Odinga ambaye ni mwandani wake na tena mwasimu wake katika siasa, ambaye amemsaidia sasa kuweza kuhakikisha kwamba serikali inadhibiti vizuri yale maandamano na kuyaondoa nguvu yale maandamano ya vijana. Lakini tunaona wakati Raila Odinga anapoingia kwenye serikali hii, kama katika historia vile tumeona mara nyingi Raila Odinga anapoingia, ama zile salamu za heri ambazo analeta pamoja na yule ambaye anaongoza, tuliona wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, Raila Odinga akiingia kwenye chama cha KANU, KANU kiliweza kusambaratika. Tunamwona Raila Odinga akiingia kwenye salamu za heri na Mwai Kibaki, baadaye tulikuwa na maendeleo kidogo, lakini tukaona ghasia za 2007, 2008, na baadaye tunamwona Raila Odinga akishikana na Uhuru Kenyatta. Sasa wakati huu ambapo Raila Odinga ameshikana na William Ruto, tunaona Gachagua anasukumwa nje, na ndio hivyo sasa tumefika wakati huu ambapo changamoto ambazo zipo katika taifa ni kwamba je, ilikuwa vyema Raila Odinga kuingia hapa, ama je, kweli Gachagua ametenda haya yote ambayo analaumiwa kwamba ameweza kuyatekeleza? Haipo sasa ni changamoto mzima, kwa sababu taifa si vyema kwamba wakati huu tunazingatia hasa kumwondoa Geoffrey Rigathi Gachagua, ama Tunazingatia matatizo tulionayo katika sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta nyinginezo. Haya ndiyo mchakato mzima ambayo tukomo sasa.
Asante sana daktari. Profesa David Monda hapo New York, wewe ni Mkenya ambaye unafuatilia sakata hili ukiwa ughaibuni huko Marekani, unafuatilia kwa hisia mseto bila shaka, unasemaje?
Mimi nasema jambo hili ni kati ya sokomoko za kisiasa zinayoikumba taifa la Kenya. Naangazia pia ya kwamba kwenye mchakato wa kujaribu kuhusisha umma kwenye mjadala huu yaani kura za umma kwenye mstakabali wa kumwondoa naibu rais, ilionekana bayana ya kwamba Wakenya walikuwa hawajatosheka au wamehangaishwa sana na hali ya uchumi na hali ya kutokuwa na uongozi bora, na wengi walikuwa wanatoa hisia ya kwamba mchakato huu kwa ujumla sio kati ya mijadala muhimu zaidi ambayo Wakenya wangependa kuiangazia. Lakini pia kaka mwenyekiti, kumalizia, iliashiria masuala kadha wa kadha ya kikatiba, ya kusema kwa mfano, kweli naibu rais alikuwa ameweza kupata haki zake za kusikika kwenye mjadala wa bunge. Kabla naibu rais kuongea, wabunge walikuwa tayari washaanza kutoa hoja zake kabla naibu rais kuweza kujitetea. Pia kwa mchakato huu kwa ujumla, mwelekeo wa mchakato wa kumwondoa naibu rais ni kama umefanywa kwa haraka, ni kama mvuto wa kisiasa unaelekezwa kutoka pande nyingine, na ni kama wabunge wameelezwa vile kupiga kura na hawapigi darubini zaidi. Kwa hivyo unaangazia pia mchakato wa kikatiba na utaleta mtafaruko na ushindani mkali kule mbele, sio tu kwenye seneti, lakini nadhania naibu rais ataenda mahakamani na itaonekana bayana kweli kama ameondolewa kwa njia inayofaa kikatiba.
Haya, ninakuja kwako Tumaini Munale hivi punde, lakini kwanza nirudi kwake Daktari Luchetu. Daktari, hoja hii ya kumwondoa Gachagua inamtuhumu kwa ufisadi, ukaidi, kuihujumu serikali, kuendesha siasa za kikabila na utengano, miongoni mwa orodha ndefu ya mashtaka 11 ambayo yeye mwenyewe ameyapinga kwa nguvu kubwa kabisa, akisema huu ni uongo tu, ni maonevu, ni propaganda tu ambayo inalenga kumchafua. Unadhani madai haya yana msingi wowote kwa kuzingatia hali ya kisiasa ya taifa la Kenya kwa sasa?
Ndiyo, huenda yako na msingi kiasi, lakini madai mengi unapoangalia kiundani utaona kwamba ni siasa nzima, kwa sababu kumbuka kwamba huyu Rigathi Gachagua ni mmojawapo ya nguzo ya chama cha UDA na yeye amehusika ipasavyo kuunda chama hiki na kwenye serikali hii. Yale yote ambayo wanasukuma ni kwamba huenda ndiyo ameweza kuvunja sheria na kuna mifano kadhaa, lakini yeye mwenyewe vile alivyojitokeza kwenye bunge tumeona naye akipeana mfano kwamba hata yule ambaye ni rais wakati alipokuwa deputy president ama wakati alikuwa naibu wa rais aliweza kuhusika kwa mambo kama haya, kwa sababu msingi mzima ni kwamba siasa zetu ni za kikabila, na hapa hivi tunamwona William Ruto alimhitaji Rigathi Gachagua kumsaidia kupata kura zile za mlima, lakini vile ameweza kuzipata, basi huenda kuna malumbano ya kiundani, hasa yale ambayo yanakinzana kwa upande wa hisa ambazo wako nazo katika kuunda serikali, na huenda kama pengine yale ambayo walikubaliana mle ndani hawasikizani, na huenda huyu analalama kwamba je, kakangu, mbona watenda kinyume? Na ndio hivyo huyu ameona kwamba heri amsukume kule nje, ambapo ukiangalia kiundani masuala haya mengi, ikiwa hasa bunge la seneti linaweza kusikiza, huenda nafasi hiyo itamsaidia Rigathi Gachagua kuweza kujiondoa, kwa sababu mengi haya yamesukuma kwa siasa, na hata mhemko ambayo tumeona kwenye bunge, wao walikuwa wanakimbia, wako na haraka kwamba waweze kupitisha. Cha kushangaza kakangu ni kwamba katika historia hakuna wakati ambapo bunge limeweza kuwa na wabunge wengi kama vile ilivyojitokeza juzi, na siku iliyofuata Wote tena waliondoka na kwamba tulikosa ile quorum kuweza kuendeleza shughuli za bunge. Masuala haya yote yamesukumwa na mkubwa wake. Kwa nini? Kwa sababu rais mwenyewe ameenda kimya, haoneni, hajajitokeza wazi kusema ni vipi, na wale ambao walijaribu hata kuenda kuwashikanisha na kujaribu kuongea ili waweze kukubaliana hawajaweza kufaulu, kumaanisha kwamba rais mwenyewe amekuwa na msimamo mkali kwamba hamuhitaji huyu mwenzake, na ndio hivyo yeye yuko katika kusukuma haya mambo kuona kwamba Gachagua ameondolewa.
Aya, Tumaini Munale, naje kwako hivi sasa. Rais Ruto amenyamaza kimya na kimya kingi, wahenga walinena kwamba kina mshindo. Kuhusu hoja hii ya Gachagua hatujasikia kauli yoyote kutoka kwa Rais Ruto. Lakini Gachagua ye mwenyewe amekiri hadharani kabisa akisema mchakato mzima huu haungefanyika kama haungekuwa na baraka za rais. Unasemaje?
Asante sana kaka Josephat Charo, kwanza kwa kunialika kwenye kipindi. Na ukimya wa Rais Ruto, maana yake anataka kwanza vile vyombo vya kisheria, ile taasisi kama bunge asiziingilie, kwa sababu ikitokea rais ametoa kauli, maana yake pia itaonekana kama vile ameingilia yale maamuzi ya mabunge, bunge la magavana na bunge la Senate. Kwa hiyo nadhani ukimya wake ni kuachia kwanza nafasi kwa mamlaka za kisheria zichukue nafasi yake, ili sasa yeye kama atakuja kuzungumza atakuja kusema baada ya kuwa yale maamuzi yameshafanywa na hizi taasisi na haya mabunge ambayo sasa hivi yanaendelea kufanya maamuzi yale. Na nikiongezea kidogo kwa wenzangu walivyozungumzia kuhusu sakata hili, naweza nikasema kwamba hasa hasa imechochewa na yale maandamano ya hawa vijana wa Gen Z waliokuwa wakidai mabadiliko, na hasa walikuwa wakipinga ule mswada unaohusu utungaji wa sheria ya fedha ambao ulikuwa unaingiza pia masuala ya kodi ambazo msingi wananchi hawakupendezwa nazo, kwa sababu ndio kupitia maandamano yale pia rais, tunakumbuka kwamba aliweza kufukuza baraza zima la mawaziri mwezi Julai, ambao pia alikuwa ni maamuzi makubwa sana kwa Rais William Ruto tangu ameingia madarakani. Sasa maamuzi makubwa alianza kuyafanyia pale, na kwa kauli yake yeye mwenyewe wakati anatimua baraza la mawaziri alinukuliwa akizungumza kwamba amesikiliza maoni ya Wakenya na ameona wanachokitaka, na kwa hivyo anahitaji kufanya mabadiliko ili kuendana na mahitaji ya vijana walivyokuwa wanataka. Rais Ruto alifanya jitihada kubwa sana za kuongea na vijana kupitia njia za mitandao akitaka kupata maoni yao, na kama haitoshi aliongeza hadi baadhi ya mawaziri kutoka upinzani, ikiwa ni jitihada ya kuinusuru Kenya, ya kunusuru serikali yake, ambao yeye mwenyewe aliona kwamba kweli ina changamoto na upinzani mkubwa kutoka kwenye jamii na hususan ya vijana. Sasa ujio wa hawa mawaziri kutoka upinzani pia inawezekana pia ameona kwamba imesaidia kwa kiasi fulani hoja ya kumwondoa Gachagua. Ukiangalia mashtaka haya 11 ambayo ameshtakiwa nayo na namna ambavyo yeye mwenyewe alikuwa akijitetea mle bungeni, unaweza ukaona namna gani ambavyo yeye anakataa kwamba hajahusika na chochote, lakini kwa kauli zake yeye mwenyewe Bwana Rigathi Gachagua siku ile ameitisha mkutano wa habari, alionekana wazi wazi kudhihirisha baadhi ya makosa ambayo yako katika yale mashtaka 11. Kwa mfano, alionekana moja kwa moja akitoa kauli za kumpinga rais hadharani, na hasa pale alipozungumza kwamba inaonekana yeye Gachagua ametumika na Rais William Ruto kwa ajili ya kushinda tu, alafu sasa baada ya kuwa wameshinda toleo. Ile ilikuwa ni kauli moja kwa moja ambayo inadhihirisha kwamba katika yale makosa ni kweli anahusika na baadhi, hata kama sio yote, lakini yeye mwenyewe katika kauli zake alionekana kudhihirisha kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo ameyafanya, kwa sababu kauli kama zile alizokuwa akizungumza na hata alipokuwa akizungumza pale bungeni, utaona hata alipokuwa anaonyesha baadhi ya clip za video alidiriki hadi kuonyesha clip za bosi wake ambaye ni rais, akijaribu kuhalalisha makosa yake yeye kupitia makosa yaliyofanywa na rais, kitu ambacho ilikuwa ni kumkosea adabu rais wake na kumpinga hadharani, ambalo pia limeshatajwa kuwa ni kosa huku. Kwa hiyo nadhani kwamba licha ya kukana hayo mashtaka, lakini pia inavyoonekana pia yeye mwenyewe changamoto fulani pengine labda ameshindwa kumsaidia Rais William Ruto kutatua changamoto ambazo zimejitokeza katika serikali yake.
Aya, Profesa David Monda, mnamo mwaka 1989 aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya chini ya hayati Daniel Toroitich arap Moi, Josephat Karanja Alijiuzulu kutoka ofisini alipokabiliwa na msukumo sawa na huu wa Gachagua kufutwa kazi bungeni. Unadhani ni kitu gani ambacho kimemsukuma Gachagua mpaka hivi sasa kuto kujiuzulu, akifahamu fika kwamba pengine kama mchakato huu utafaulu, huenda milango yote ikafungwa kabisa kwa yeye kurejea katika nafasi yoyote ya kuutumikia umma wa Kenya?
Nadhani ya kwamba amecheza karata kupiga darubini na kutafakari. Pengine anadhani kwenye seneti ataweza kuwapata hawa wajumbe 23 watakaoweza kumuokoa kwenye sakata hii. Pia pengine anadhani ya kwamba hata ingawa kuna haya mashtaka 11 ya kwamba ni mashtaka butu na mashtaka yaliyoelekezwa kwa misingi ya kisiasa na hakuna ushahidi wowote ule wa kisheria, ushahidi wowote ambao unaweza kupelekwa mahakamani kuweza kumpiga kalamu na kumuondoa. Lakini nadhani pia kujibu swali lako kwa upande mwingine, vile tuliangazia Josephat Karanja pia kupigwa kalamu na Rais Daniel Moi, alafu pia tunakumbuka Jaramogi Odinga pia enzi za nyuma kwenye serikali ya Kenyatta, naibu rais, pia ikawa ni George Saitoti pia kapigwa kalamu vile vile. Nadhani Gachagua ameangazia historia hii na kusema ya kwamba atapigania maisha yake ya kisiasa. Manake mchakato huu ukiweza kumkumba akishindwa, basi hatima yake ya kisiasa itakuwa imeisha. Lakini akiweza kufaulu, iwe kwenye seneti au iwe mahakamani, yani kesi hii, kashfa hii ifutiliwe mbali, basi umaarufu wake hususan upande wa Mlima Kenya utaongezeka. Na mimi ndugu mwenyekiti, naona ni vigumu sana serikali hii kukaa imara ikiwa Gachagua ataweza kuepuka na mashtaka haya. Nadhani ile chuki ya kisiasa iliyopo kati ya Rais William Ruto na naibu wake, na pia wale wabunge kutoka Mlima Kenya waliojaribu kumuondoa Rigathi Gachagua, ile chuki itakayokuwa kwenye serikali hiyo itakuwa kubwa sana. Na nadhani inaashiria kwamba siasa za mwaka 2027 zitakuwa moto tena moto zaidi.
Profesa, na unadhani sasa hili ndo huenda likawa anguko kubwa kabisa la mmoja wa viongozi shupavu kutoka eneo la Mlima Kenya katika siasa za Kenya mpaka hapa tulipofikia?
Nadhani ni hivyo, na nasema hivyo kwa sababu mbili kuu, ya kwamba tangu Uhuru Kenyatta aondoke madarakani, hakuja kuwa na kigogo wa kutoka mlima. Gachagua amejaribu kujiunda kama kigogo wa waliotoka mlimani, lakini ni kama anashindwa. Gachagua alikinzana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa hivyo kuna pengo ya uongozi kwa mlima. Lakini pia lazima tuangazie tena suala la kisiasa kwa eneo la mlima, pale ambapo Rais Ruto anajaribu kutenganisha jamii ya Gema, yani jamii ya Wakikuyu kwa upande fulani na jamii ya Waembu na Wameru, na inaashiriwa pengine au kupigwa darubini huyu Kindiki, Waziri Kindiki huenda akateuliwa kuwa naibu rais. Kwa hivyo pengine Rais William Ruto ataweza kuleta ufa na kuigawanya ile kura ya mlima na kujiendeleza kisiasa, au isiwe Kindiki, hata iwe mtu mwanasiasa kutoka mlima tena, rais ataweza kuwa amempiga Gachagua kalamu na kumleta mwanasiasa kutoka mlima mwingine. Kwa hivyo inaashiria kwa kweli liwe liwalo, mwanasiasa shupavu mmoja kutoka mlima huenda akaanguka, akagubikwa na mbarika hii.
Daktari Lushetu, Gachagua, umri wa miaka 59, bado ana fursa ya kuendelea kuchangia katika siasa za Kenya. Mfanya biashara mwenye nguvu kubwa kabisa, amewahi kukabiliwa na kashfa hapo awali, lakini alifanikiwa mahakamani na kesi ile ikatupwa nje, akawa yeye ameshinda. Unadhani mchakato huu unaomkabili hivi sasa unabadili vipi ile taswira ama niseme mkondo wa kisiasa nchini Kenya, na hasa kuelekea kule tunakokwenda uchaguzi wa mwaka 2027?
Kakangu, niseme kwamba huenda William Ruto ni rais na mwanasiasa mweledi sana, kwamba yeye amekuwa wa kwanza kuwa naibu wa rais ambaye ameweza kupata nafasi ya kuwa rais, na tena yeye alifanya kampeni kwa miaka 4 kuhakikisha kwamba ameweza kupata kura za kutoka Mlima Kenya. Lakini tatizo ambalo amejiingiza sasa hivi kwa sababu ya msukumo ambao kwanza ni ule msukumo wa Gen Z ambao walikuwa wanasukuma yale mabadiliko, na hili suala la Gachagua huenda litabadili kabisa taswira nzima ya siasa za Kenya, kwa sababu ikiwa Gachagua ataondolewa, yule ambaye atateuliwa na rais hatakuwa na nguvu kama vile Gachagua amekuwa nayo ama yule mwingine, kwa sababu uungaji mkono wa Mlima Kenya umeshapoteza imani na ile support ambayo walikuwa wanapatia William Ruto. Na sasa siasa zote zinabadilika kwa sababu wale ambao walikuwa wanasukuma mswada huu wengi wao waliona kwamba ni aidha Gachagua abaki na sisi tupoteze 2027 ama tumuondoe kwa sasa ili 2027 tuwe na nafasi. Na ndio hivyo, la kushangaza ni kwamba Gachagua amesimama kidete kwamba ataenda mpaka kule mwisho, ambapo ikiwa ataweza kunasuliwa na wale ambao ni wa seneti, na hivyo ndio Wakenya wengi wanatazamia kwamba seneti iweze kujitokeza kimasomaso kwamba hawataegemea siasa ambazo wanaona kwamba zimesukumwa na afisi ya rais, kwa sababu katika mchakato huu mzima Wakenya wengi wanatazama kwamba rais ako na mkono kwa ile kudhibiti bunge na kudhibiti asasi zingine za serikali. Swala ambalo limejitokeza la kushangaza ni kwamba vipi kesi 20 zimewasilishwa kwenye mahakama ili kuhakikisha kwamba zimeweza kuweka ile stop ama kuweza kubadili mchakato mzima wa impeachment usiendelee, lakini hakuna mahakama ambayo imeweza kusimamisha. Kumaanisha kwamba haya ni mambo ambayo mawimbi ambayo huenda yatatukumba na yatabadili taswira nzima ya siasa za Kenya ikiwa kweli tutarejea hapa awali, kwa sababu kabla rais mstaafu kung'atuka aliwaeleza jamii ya Mlima Kenya kwamba mjihadhari sana, kwa sababu mimi ndio namjua William Ruto. Na hivyo hivyo miezi mitatu baada ya hizo kura walianza kuona yale mabadiliko ambayo yalitokea upande wa hali ya fedha, sekta zingine na wale ambao walikuwa wanafutwa kazi. Na kwa sasa hivi wanatazama kiundani sana kuona vipi mchakato mzima utaelekea, na hivyo pengine Mlima Kenya utaweza kujipanga kuendelea mbele.
Profesa David Monda, nisikie kauli yako na wewe kuhusiana na mchakato huu na jinsi unavyoweza kuziathiri siasa za Kenya.
Unaweza kubadilisha sana siasa za Kenya kwa njia mbili kuu. Gachagua akiweza kunusurika kwa kashfa hii, huenda ikachangia sana kuliongeza joto au mori ya Mlima Kenya kwa Rais William Ruto, hususan tukiangazia kwamba umma kwa ujumla hawajaridhika na uongozi wake wa kisiasa, kutekwa kwa waandamanaji, vifo vya Gen Z, ufisadi, hali duni ya uchumi. Lakini pia tukiangazia, tukipiga darubini liwe liwalo, Gachagua asipoweza kunusurika, basi huenda mwelekeo wa upigaji kura kutoka mlima huenda tena ukabadilika. Manake miaka mikaka tumekuwa na dhana hii ya kwamba mlima unapiga kura kwa umoja, hawataki kura zao zibadilike. Imekuwa historia tangu enzi za uhuru. Kwa hivyo nadhani itabadilisha sana siasa za Kenya, hususan tukiangazia kwamba bado haijaonekana bayana ya kwamba nani atarithi ufalme wa mlima tangu Rais Kenyatta kuondoka madarakani.
Unadhani lakini kutakuwa na lazima ya kufanya hivyo kwamba rais lazima ateue mtu kutoka eneo la Mlima Kenya? Maana kuna maeneo mengine pia vile vile ya Kenya, kwa mfano eneo la Pwani ambako mpaka sasa hivi tangia historia ya Kenya na uhuru wake hakujawahi kutokea rais wala makamu wa rais. Lipo pia vile vile eneo la magharibi ya Kenya, na haya ni maeneo ambayo yana idadi kubwa kabisa ya wapigaji kura ambao wamekuwa wakipiga kura kuzisaidia serikali nyingine kuendelea kubaki madarakani na serikali nyingine mpya pia kuingia madarakani. Unaona uwezekano pengine Ruto anaweza akasema safari hii naelekea pwani?
Inawezekana hivyo, na pengine hizi ndizo karata William Ruto anazozitumia, kwa sababu kwa wakati huu Alimtumia Rigathi Gachagua kumpiga kalamu sio tu azimio la Uhuru Kenyatta kumteua au kumpigia debe Raila Odinga, lakini vile Rais Ruto amefanya kujaribu kumtenga Rigathi Gachagua, kuna nafasi sasa ya vile umeangazia kumteua pengine mtu kutoka pwani, mtu kutoka eneo ya magharibi mwa Kenya, na pengine kubadilisha ile idadi au wafuasi watakaokuwa wakimpigia kura, yaani aongezee zile kura za bonde la ufa, lakini asitegemee kura za kutoka mlima, pengine angazie kura za kutoka pwani, aongezee kura za kutoka magharibi mwa Kenya na pia eneo la Nyanza. Kwa hivyo nadhani hilo ndilo pengine azimio lake William Ruto kwa wakati huu, kwa sababu kumalizia, tusahau ya kwamba mwaka 2007 yeye alikuwa pamoja na Raila Odinga, na ngome yao ilikuwa eneo hizo za pwani, eneo za magharibi mwa Kenya na Nyanza. Kwa hivyo ni tetemeko kubwa la kisiasa ambalo limetokea, litakuwa na athari nyingi kwa uongozi wa Kenya siku za mbele.
Tumaini Munale, hapo Shinyanga, ukiangalia hivi unaona nini katika siasa hizi za Kenya? Wewe unafuatilia ukiwa nchini Tanzania, kitu ambacho kinaendelea Kenya sasa hivi hakijawahi kushuhudiwa kabisa katika historia ya nchi hii ya Afrika Mashariki, na sidhani kama kuna nchi nyingine ya Afrika ambayo imewahi kufanya kitu kama hiki na kuongoza mchakato wa namna hii kumwondoa makamu wa rais wa nchi, na huku Kenya wanamuita naibu wa rais kwa sababu ya katiba yao mpya. Unaona kwamba jambo hili pengine linaanzisha mchakato ambao pengine unaweza ukaja ukashuhudiwa katika mataifa mengine ya Afrika Mashariki au barani Afrika katika siku za mbele?
Asante sana kaka Josephat Charo. Kwanza nikianza kusema kutokana na mitazamo ya Watanzania walio wengi kuhusiana na kinachoendelea Kenya, Watanzania walio wengi wanasifia sana, wanasifu sana kinachoendelea Kenya, na msingi wao ukiwa ni kwamba mamlaka za kufanya maamuzi kama bunge na katiba zinaheshimiwa, kitu ambacho kimekuwa ni malalamiko ya siku nyingi kwa hapa Tanzania na kimekuwa ni madai ya miaka mingi kwa hapa Tanzania, kwa maana ya kwamba kwa hapa sisi watu wanahisi kwamba katiba haiendani na wakati tuliopo, lakini pia watu wanaona kabisa kwamba bunge halipo kwa ajili ya kuwasemea wananchi. Wanapoona Kenya kinachoendelea wanasifu hicho bila kujali madhara yatakayokuja kutokea kule. Wao wakiona tu kwamba ile hatua tu yenyewe wanaona kwamba wao pia wanatamani wafikie. Lakini katika hatua ya pili ulioniuliza kuhusiana na hali ambayo Kenya imefikia ukilinganisha na nchi zingine za Kiafrika, naweza kusema kwamba Kenya sio peke yake inayopitia misukosuko hii, na ukiangalia mivutano kati ya rais na makamu wake, tumeiona pia Malawi, tumeiona Malawi tangu kipindi cha hayati Bingu Mutharika, wakati huo Joyce Banda akiwa ni makamu wake. Tumeona mzozo mkubwa sana uliopelekea hadi katiba ya nchi na ni Joyce Banda kwenda mahakamani baada ya kuwa amefukuzwa kwenye nafasi ya makamu wa rais na baadaye akaja akarudishwa na mahakama. Bado unakumbuka pia habari ya South Africa, namna ambavyo Jacob Zuma ambaye makamu wake alikuwa Cyril Ramaphosa, mzozo uliokuwepo. Inaonekana katika Afrika sasa hivi kuna hii changamoto kubwa sana kati ya rais na makamu wake. Kinachoendelea Kenya, unaona pia nimekupa picha namna ambavyo pia hata katika nchi zingine za Kiafrika kinatokea, kwa maana ya kwamba kuna tatizo la utaiza ya kutafsiri ile katiba jinsi inavyotoa mamlaka ya makamu wa rais na rais mwenyewe. Sasa shida pale katika utafsiri wake na katika utekelezaji wake, kitu kinachofanya sasa makamu naye atamani kuwa rais na kabla muda haujaisha, na ndio pia kinapelekea kwenye mzozo huo ambao unakuwa ukitokea. Lakini mimi nini kitafuata baada ya hapa kwa Kenya? Tunawatakia tu heri Kenya waje wawe katika nafasi nzuri, ingawa katika mjadala ambao umeuzungumza hapo mwanzoni pamoja na Profesa Monda kuhusiana na mrithi wa Rigathi Gachagua, kwa mtazamo wangu mimi naweza nikachangia pia kwenye hilo kwamba kwa sasa hivi, kwa sababu uchaguzi bado miaka mitatu hadi 2027, kwa sasa hivi ni kweli anaweza kuchukua kutoka ukanda wowote, kwa sababu sasa hivi lengo kubwa ni kutatua changamoto zilizopo kwa kipindi hiki. Kwa hiyo anaweza katoa hata pwani, akijua kwamba bora avuke kwanza kipindi hiki hadi kufika uchaguzi, atajua la kufanya. Kama atahitaji kura za Kenya, anaweza akateua mtu mwingine kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa ni wazi kabisa kwamba Rais William Ruto anaweza kuchukua makamu wa rais kutoka upande wote wa Kenya.
Haya, asante sana, asante sana Tumaini Munale. Daktari Luchetu, kuna hoja za msingi ambazo baadhi ya Wakenya wanasema zinazimwa na mchakato huu wa kutaka kumwondoa madarakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Mojawapo, uzinduzi wa mfumo mpya wa bima ya afya. Kimya. Kulikuwa na hoja ambazo zilikuwa zimeibuliwa sana kuhusu mfumo huu. Sasa hivi kimya. Halafu kuna zabuni ile ya kisiri ile ya kutaka kuchukuliwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Nairobi na kampuni ya India ya Adani. Utakumbuka paka kukawa na mgomo wa wafanyakazi wa uwanja wa ndege na viwanja vya ndege vyote Kenya, huduma zikakosekana siku nzima. Sasa hivi mjadala huo inavyoonekana, mjadala huu pia nao umenyamazishwa, ungeweza kusema. Unaona pengine swala la Gachagua ni kama linatumika hivi kuhamisha fikra za umma wa Kenya kutoka kwa masuala msingi yenye umuhimu mkubwa kwa maisha yao.
Asante sana kakangu. Niseme kwamba serikali hii inakumbwa na matatizo mengi sana, na ni kwa sababu mwanzo wa serikali hii ni kwamba ilitaka kubadili masuala mengi katika sekta nyingi, kuanzia kwa elimu, afya, elimu ya juu na hata ile ugatuzi. Na masuala haya ndio wengi wanaona kwamba pengine suala hili la Gachagua limeletwa ili kuweza kwamba kufunika yale ambayo yanaendelea. Lakini hata kama ni hivyo, bado kuna matatizo makubwa, kwa sababu suala ambalo pengine limekuwa kama chanzo cha mambo haya na msukumo kabisa ni ile suala la maandamano yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z. Na hapo Gachagua amelaumiwa kwamba huenda alihusika kwa njia moja kushabikia ama kuweza kufadhili. Lakini ililo muhimu kwamba kwa wakati huu kuna matatizo mengi. Kwa mfano katika swala la elimu, ule mfumo ambao ulikuwa umetumika katika kufadhili elimu ya hali ya juu, kuna matatizo kama mfumo huu mpya umeweza kuweka wale ambao wanataka kufaidi wamewekwa nje. Swala lingine ni swala la Adani. Adani huyu tunapata kwamba ni kampuni ya India, lakini tukiangalia kindani ni kwamba kuna Wakenya ambao huenda wametaka kufaidi na kampuni hii, ndio wale ambao wamekita mizizi hapa na wanasukuma katika swala la kiwanja ndege, swala la kawi, na pengine hata kwa swala hili la SHA ambaye ni masuala ya kushughulikia mambo ya afya, ambapo tena tunaona kwamba kampuni ile ya Safaricom na ile ya Adani tena ambayo inahusika na Adani yatahusika katika kuhakikisha kwamba swala hili nzima linatekelezwa. Ukiangalia upande mwingine, kuna swala ambalo linajitokeza tena katika mchakato mzima kwamba kuna public participation ambayo inatakiwa ifanyike kubadilisha katiba ambayo wameshapeana kule nje, na wanaomba kwamba wananchi waweze kupana maoni haya.
Ndio.
Ambapo kindani ukiona ni kwamba mbona iwe kwamba serikali hii inataka kufanya mabadiliko katika sekta na nyanja zote mara moja, ambapo ni si sawa. Na ndio hivyo inakuwa kwamba huenda suala la Rigathi tukiwa tunapambana nalo na likiendelea kule, mengine yatakuwa yanapita pembeni na yatapitishwa na bunge, kwa sababu Wakenya wa kawaida wanatazama kwamba bunge limetegwa nyara na ile executive ambaye ni ofisi ya rais, na wanaona kwamba hata msukumo huu wote uliweza kutekelezwa ama kuandikwa kutoka kwa ofisi ya rais, na ikawa kwamba wabunge wanapigania ni nani ambaye ataleta mswada huu wa kuweza kumwondoa Rigathi Gachagua. Na tena tutajiuliza, mbona bunge la seneti linaharakisha kuhakikisha kwamba hewa nyinyi jameni, msisafiri, tulieni hapa Kenya tuweze kuhakikisha kwamba tumejadili mswada huu. Na hivyo Wakenya wengi hawana imani na bunge la seneti na bunge la kawaida kwamba huenda masuala mengi yanapitishwa na bunge hili hayataweza kufaidi wananchi wa kawaida. Na ile ambalo na wasiwasi kubwa ni kwamba je, hii timing ya kuleta mambo haya ilikuwa muhimu kumwondoa Gachagua kwa sasa ama kushughulikia haya masuala ambayo yamekumba taifa? Na hapo ndio naona kwamba serikali ya Kenya Kwanza haijaweza kutilia maanani yale masuala ambayo yanamkumba mwananchi wa kawaida.
Profesa Monda, siku ya Jumatano na Alhamisi wiki ijayo, baraza la Senate litakuwa na kazi ya kujadili na kupitisha uamuzi kuhusiana na suala la Gachagua. Na spika wa baraza la Senate Amason Jeffah Kingi amesema baraza hilo litajadili na atahakikisha kwamba haki inatendeka. Kipi kitarajiwe?
Nadhani Naibu rais atapigwa kalamu. Sidhani ataweza kupata kura 23 atakazozihitaji kuweza kuibuka mbarika hii. Na nasema hivyo kwa sababu ukipiga darubini na vile kura zilipigwa kwenye bunge la wawakilishi na uashirie vile kura zitapigwa kwenye seneti, kwa sio tu kwa misingi ya kijamii, ya kikabila, lakini misingi ya kisiasa. Nadhani kutakuwa na zaidi ya wabunge 45 watakaoweza kumpiga naibu rais kalamu. Ndiposa nadhani hatma hii itaenda kwenye mahakama kuu na mahakama kweli iweze tena kujadili jambo hili, lakini sioni kama mbarika hii ya naibu rais itageuka. Nadhani tayari visu viko nje, nadhani hatma yake tayari ishaamuliwa na nadhani atapigwa kalamu kwenye seneti.
Tumaini Munale, profesa hapo anasema visu vimeshatolewa tayari na hatima ya Gachagua inavyoonekana imeshaamuliwa. Unakubaliana na yeye ama unaona kwamba huu pengine huenda ukawa hautakuwa mwisho kisiasa kwa Gachagua?
Profesa yuko sawa. Unajua kaka Josephat Charo, kwa mujibu wa siasa zetu za Kiafrika ni kwamba mabunge haya yote, bunge la Seneti, bunge la wawakilishi, asilimia kubwa yanakuwa yanafuata ushawishi wa rais aliyepo madarakani. Hiyo ipo katika nchi zote na inakuwa vile kwa sababu ili rais ajihakikishie kupitisha bajeti za serikali yake, lazima ahakikishe kwamba anaungwa mkono na asilimia kubwa ya wabunge, na ndicho ambacho kimetokea kwenye bunge la wawakilishi ambapo tumeweza kushuhudia kwamba Rigathi Gachagua akipigwa kwa kura 282 ambapo wabunge 44 tu wameweza kumuunga mkono. Ndivyo itakavyokuwa pia kwenye bunge la Senate ambalo kati ya maseneti 67 utaona wabunge ambao wako kwa upande wa Rais Ruto ni 34, wabunge waliopo upinzani upande wa Azimio ni 32, na ambao pia katika bunge la wawakilishi wabunge wa Azimio wameonekana pia kukubaliana na hoja ya kumtimua Rigathi Gachagua. Maana yake pia hata katika bunge la Seneti pia watakubaliana. Kwa hiyo napata picha moja kwa moja kwamba asilimia kubwa ya wabunge watapiga kura kumkataa Rigathi Gachagua. Kwa nini wanamkataa? Kwa sababu tayari anaonekana kukataliwa na bosi wake, na wao wabunge wanahitaji pia ukaribu na bosi kwa sababu ya maslahi yao binafsi na masuala mengine. Kwa hiyo hawataweza kwenda kwa mtu ambaye wameshaona kwamba ni loser, anaenda kupoteza. Hivyo ndivyo inakuwa katika siasa zetu za Kiafrika. Kwa hiyo Rigathi Gachagua atapoteza kwa safari hii nafasi yake ya makamu wa rais, na hata kama ataenda mahakamani bado mfumo ndo ule ule. Inawezekana kabisa akaja tena akaibuka kuwa mtetezi. Sasa tumeona mara kadhaa namna ambavyo Raila Odinga amekuwa akihangaika na siasa, anashindwa, lakini bado yupo, hakupotea. Rais William Ruto mwenyewe tumeona namna ambavyo amehangaika siku nyingi, mara yuko upinzani, mara yuko huku, lakini bado hakuondoka. Kwa hiyo hata yeye pia Rigathi Gachagua, japokuwa yeye amekuja kuonekana zaidi baada ya kuteuliwa katika nafasi ya umakamu wa rais mwaka 2022, ambayo pia amedumu kwa miaka miwili tu. Kwa hivyo inaashiria pia kwamba sidhani kama anaweza akadumu zaidi kwenye siasa, kwa sababu anaonekana kwa umri wake miaka 59, ina maana inaonekana kwamba alikuwa amejikita zaidi kwenye habari za biashara. Sasa labda siasa ameingia tu kwa sababu ya kumsapoti Rais Ruto ili aje aingie madarakani. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba pia ikawa ni mwisho wake wa kisiasa ama akaendelea kama ambavyo nimeweza kueleza pale mwanzoni.
Daktari Luchetu, unaona uwezekano kwamba baraza la Senate likatofautiana na bunge la kitaifa katika kupitisha uamuzi kuhusu Gachagua?
Kakangu, kwangu naona kwamba seneti haitaweza kumtetea ama kumwokoa Rigathi Gachagua. Swala hili ni ile tunaita kwa kimombo quasi judicial, yaani itafuata sheria za mahakama kidogo na pengine itafuata upande wa siasa. Nafasi iliyopo kwa Rigathi Gachagua ni ndogo mno kwamba itakuwa vigumu, huenda siasa zitaweza kukita mizizi vyema na kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua aondolewe.
Aya, asante sana Daktari Luchetu. Na hadi hapo msikilizaji, basi ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha maoni mbele ya meza ya duara, ambapo leo tumezungumzia mchakato wa kumwondoa madarakani naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Tumekuwa naye Daktari Luchetu Likaka, mchambuzi wa siasa na mhadhiri aliyebobea katika masuala ya uongozi na utawala bora, akiwa huko mjini Kisumu nchini Kenya.
Huko Shinyanga, Tanzania, tumekuwa naye Tumaini Munale, yeye ni mchambuzi wa siasa, na katika jiji la New York huko nchini Marekani tumebahatika kwa mara nyingine tena kuwa naye Profesa David Monda, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mwenyekiti hapa Bonn nimekuwa ni mimi Josephat Charo, hadi mara nyingine, kwa heri.